Naam, kwa mara nyingine, assalamu alaikum mpenzi msikilizaji. Ni mwalimu wenu Willington Wakukha, mwalimu wa somo la Kiswahili. Leo hii ningependa tuweze kuangazia jalada hili la Nguu za Jadi. Tunapoangalia katika jalada hili, tunapata kwamba kuna picha ya mwanamume ambaye ni mzee. Mwanamume huyu anamzungumzia mvulana, na ukitazama kwa ukaribu wamefunikwa na giza. Hii inaashiria nini? Inaweza kuchukuliwa kama ishara ya mtoto wa kiume ambaye amekabiliwa na matatizo na hajapewa hadhi katika jamii. Unaposoma riwaya hii utafahamu ya kwamba haya yanajitokeza. Kisha pili, mbele ya picha ya watu hawa wawili kuna uwanja ambao hauna mimea. Tunaweza kusema kwamba pengine ni kutokana na uharibifu wa mazingira. Mwanafunzi anaposoma riwaya hii inabainika kupitia kwa matukio mbalimbali. Aidha, mbele kuna miti ambayo imefunikwa na giza kiasi ambapo tunaweza kusema kwamba inaashiria matumaini ambayo yamenyimwa nafasi ya kujitokeza vizuri. Nne, nyuma ya miti kuna mlima mkubwa ulio na vilele. Hivi vilele tunaweza tukasema ya kwamba ni nguu ambavyo vina mwangaza juu. Hii ni ishara ya matatizo pamoja na suluhisho inayopendekezwa kukabiliana na vikwazo hivi vinavyowakabili wananchi mbalimbali. Kisha tano, nyuma ya vilima kuna mwanga hafifu unaojitokeza. Tutasema vipi? Hii ni ishara ya matumaini mapya. Lonare anachaguliwa kuwa mtemi, jambo ambalo linaipa jamii matumaini kwa kuwa ana sifa za kiongozi ambaye ana maadili. Usikose kuungana nami nitakapokuwa nikiangazia ufaafu wa anwani. Kiufupi ni kwamba Nguu za Jadi. Neno nguu tunaweza kusema kwamba nguu ni vilele vya mlima, na utabaini ya kwamba neno hili limeweza kutumiwa kisitiari. Kumaanisha nini? Linawakilisha matatizo yanayoikabili jamii inayozungumziwa. Kumbuka ya kwamba kuna Wakule pamoja na Waketwa. Je, Wakule wanafanya nini? Je, Waketwa wanafanya nini? Na je, ni changamoto zipi ambazo zinawakabili wahusika mbalimbali katika jamii hii? Usikose kuungana nami. Nguu za Jadi, riwaya ambayo iliweza kuandikwa na Profesa Clara Momanyi, ambaye pia aliweza kuandika hadithi katika hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine.